Aya, wadau, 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 nimekuleteni leo eneo ambalo linapatikana barabarani kabisa, ambalo eneo lipo katika mazingira mazuri kabisa mdau wangu. Eneo lipo Mbagala, barabara ya kuelekea Mbande, ambayo unakuja katika uwanja wa Azam Complex hapa, ambalo ndo linapopatikana ile eneo. Eneo lina heka 2.5, linauzwa shilingi milioni 650 pesa za Tanzania. Eneo limepimwa, umiliki wake ni kwa ajili ya hoteli. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanunua eneo hili na ukabadilisha umiliki na ukafanya kwa matumizi mengine binafsi. Eneo ni heka 2.5, linauzwa shilingi milioni 650 pesa za Tanzania. Ndugu mdau, eneo lipo vizuri kabisa. Eneo lina mazingira kama yanavyoonekana. Lipo mjini kabisa, lipo mjini, linatazamana na eneo ambao ni uwanja wa mpira wa Azam Complex. Eneo kama linavyoonekana mdau wangu, eneo lipo safi kabisa ili hapa. Eneo ni safi kabisa, eneo ni zuri kabisa mdau wangu. Eneo ni heka 2.5. Ili eneo lina heka 2.5. Heka 2.5 mdau wangu. Heka 2.5. Heka 2.5. Heka 2.5 mdau wangu. Eneo liko safi kabisa. Ni eneo ni zuri kwa ajili ya matumizi yoyote unayoyataka wewe, isipokuwa umiliki uliokuwepo sasa hivi kwamba hati ni kwa ajili ya matumizi ya hoteli. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanunua eneo hili hapa ukabadilisha hati kwa ajili ya matumizi mengineyo. Linatazamana na uwanja wa Azam Complex. Eneo hili hapa hili ni heka 2.5, bei yake ni shilingi milioni 650 pesa za Kitanzania. Milioni 650. Eneo lina umiliki ambao ni kwa ajili ya hoteli. Unakuja unanunua, unabadilisha hati kwa ajili ya matumizi mengine. Eneo safi kabisa, lipo mjini kabisa kama unavyoona barabara hiyo hapo, magari yanapita yanapishana. Kwa pembeni kuna hotel, kuna sheli, kuna petrol station kwa pembeni hapa ambayo na tazamana nao pia na eneo hili hapa hili. Ndugu zangu, njooni mnunue, njooni muangalie eneo hili hapa, mje mweke kwa ajili ya uwekezaji. Eneo ni safi kabisa wadau zangu, hii sio la kuliacha, njoo lifanyie kazi. Ndani kuna nyumba mbili kwa ajili ya walinzi. Kama inavyoonekana mda wangu, eneo hili hapa, hilo hapo eneo hekari 2.5 zinatazama barabara ya lami, limepimwa kabisa, lina dokumenti za serikali, zina dokumenti za Wizara ya Ardhi. Eneo kama linavyoonekana lipo katika mazingira mazuri kabisa. Huku pembeni kuna petrol station, kuna sheli hapo kama inavyoonekana, na azana hiyo hapo inalia ndugu yangu, ambao ni kwenye msikiti wa ndugu yetu Bakhresa ametujengea msikiti hapo, ambao ndio unapatikana, msikiti unapatikana ndani hapo ya ndani ya nini, ndani ya uwanja wetu wa mpira. Na eneo ndo kama ili hapa linavyoonekana. Eneo ni kubwa, ni kubwa sana, ni eneo ni kubwa. Eneo lina hati miliki, hati iliyokuwepo ndani hapa ambayo kwa ajili ya matumizi ni hoteli. Unaweza ukaja ukanunua ukavunja hati hiyo kwa matumizi mengine. Eneo linavyoonekana mda wangu kama inavyoonekana, bei milioni 650 pesa za Kitanzania. Hii sio ya kukosa, njoo changamkie mdau wangu kwa ajili ya uwekezaji. Unakosaje eneo kama hili hapa mdau wangu? Wahi sasa, karibu sasa, uangalie, njoo faidi mazingira kama yalivyo mdau wangu. Nashukuru, asante.